Welcome to Big Bravo TV. Say it loud, say it back with me. If you got a dream, let it speak, let it scream, let it scream. This is where your wild sides meet. Welcome to Big Bravo TV. Turn it up, turn up who you be. Every little flaw, every win, every scene, we make it look big on the screen. Oh yeah.
Confetti in your hair, my tape to your heart. You thought you knew the script, they just tore it apart. Side eyes, quick cuts, secrets in the green room. You came in as a maybe, walking out as the room.
Welcome to Big Bravo TV.
Baba, amani ambaye angepata, Jehova God, Baba usimpe mpaka afike kwa nyumba. Baba, naomba usimpe amani. Baba, mnyang'anye amani. Baba, asipate amani. Ukitenda Yesu nitashukuru, na ukitenda nitasema ni asante. Ninaita damu ya Yesu Kristo, ninaita damu ya Yesu Kristo, ninaita damu ya Yesu Kristo, ninaweka damu ya Yesu Kristo. Baba, tenda kulingana na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, na nimeomba nikiamini. Hizo vitu lazima tutatafuta na tutachoma. Hizo vitu ambayo mlikuwa mmeficha, mmetupa, lazima tuchome. Kila kitu ambaye haitakuwa sawa, Mungu ataongelesha na tuachoma. Vitu ambaye aliguza, Paulo aliguza, tutachoma. Na kubali Mungu atende kulingana na mapenzi yake. Yes, hizo vitu lazima tutachoma. Ya pili, unajua kuna umuhimu ya dhabihu kwa kanisa. Kuna umuhimu ya kuweka kitu mbele ya Mungu. Ukisikia tunasema hivyo, inafaa muamini na ukubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata tufanyaje, sacrifice lazima atapata. Paulo alifanya mambo mbaya na lazima hiyo ifanye, na kuchelewa kwetu ndio inaleta hizi shida. Kwa hivyo sisi tutajaribu tuone ni nini ambayo tunaweza fanya ili hiyo dhabihu yake itoshe, na aone ni nini ambaye tunaweza fanya nao kazi ya Mungu. Hiyo tu ndio kitu, hata tungekuwa tumefanya angefika. Unajua sasa hii milango yake bado iko wazi kwa sababu ya zile vitu, bado kuna soul tie, kuna connection na wale, lakini tukishavunja mambo yote itakuwa sawa, mambo yote yake itakuwa sawa. Na Mungu atume Roho Mtakatifu penye ako aanze kurudi in Jesus name. Penye ako aanze kurudi in Jesus name. Penye amejificha arudi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tukingoja Jehova God, naomba ututendee miujiza. Baba, aibu ifike mwisho. Baba, ondoa aibu mbele ya ndugu yetu. Baba, ondoa aibu ambayo iko mbele yangu. Baba, ondoa aibu juu ya maombi yetu. Baba, ukijibu ombi letu tunashukuru, usipojibu ni aibu Jehova God, hata kama ni mipango yako Yesu, lakini usipojibu Jehova God, tutaona mabaya Yesu Kristo. Tenda Jehova Jireh, tenda kulingana na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, na nimeomba nikiamini. Yes, I think tumemaliza na tungoje Mungu. Yes, that is the best we can do. The remaining is for God. You can have a seat and I can assure you that kila kitu itakuwa sawa. Yes. That is the major thing. Lakini hata tufanye nini, I want to say ya kwamba lazima hiyo dhabihu itatoka, ndio mambo yake ikuwe sawa. Hiyo lazima. Mimi nimemaliza.
Pole, najua umechoka.
Yes, hata venye hiyo kitu ndio imenichosha. Unajua lazima tupigane na hizo maspirit.
Pole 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 kwa huu wakati umechukua.
Yes.
Lakini mimi nimeshindwa kulala hata kutoka jana.
Yeah. No, don't worry. Hata kama Mungu atajibu ombi letu tutamwabudu.
Amen.
We don't worship God ile tu akitujibu. Yeye ndiye alileta ndugu yetu Paulo kwa hii dunia. Yeye ndiye alimuokoa wakati alijirusha kwa ile sewage. Yeye ndiye alimuokoa wakati alikuwa kwa waganga. Bado ni yeye ndiye atamuokoa kwa hiyo mkono wa maadui shetani, na atarudi in Jesus name.
Naamini hivyo. Amen. Hiyo ndio ombi langu sahii, kwa sababu watu walikuwa wanajua nitamsaidia.
Eh.
Watu waliniambia hata samahani, tungekuja kitambo, ningekuja kitambo.
Okay.
Lakini najua kwa Mungu hakuna kuchelewa.
Eh.
Mm.
God.
God's time is the right time.
Yes.
Yes. Thank you.
Asante sana.
Thank you.
Mungu akubariki.
Okay.
Unaweza ambatana na mimi tuelekee.
Okay.
Tufuate maagizo venye umesema hizo vitu lazima zichomwe.
Okay.
Lazima tuzitafute.
Yeah.
Kwa sababu Bravo mimi leo siwezi lala bila kumwona.
Okay.
Yes.
I'm also flexible.
Okay.
Kwenda.
Asante sana, Mungu akubariki.
Thank you very much.
Okay.
Okay. Thank you mzee. Taonana. Yeah. Hakuna Mungu mwingine.
Na nimeshukuru sana.
Yeah.
Nasikia baada ya hiyo maombi nimepata nguvu.
Yes.
Leo yote sijakula chochote, mawazo imekuwa ikinizonga.
I know. You need to eat. But sometimes I can bear with you that some people can't eat until they see themselves successful.
Asante.
Yes.
Asante sana.
Okay.
Pastor.
Yeah.
Nashukuru Mungu tumewasili.
Sasa
Nimeshukuru sana baada ya hiyo maombi naona nimepata nguvu.
Thank you, thank you.
Karibu.
Acha tuachie Mungu.
Yes.
Because our God is able.
Yes, lazima tufanye kulingana na maagizo yake.
Is able. Okay.
Yeah.
So
Yes, let me put this.
Okay.
Yeah.
Yeah, will you allow me to?
Yeah. Hold this for me.
Thank you.
How day hands. Saa zingine inanisumbua kufungua.
Okay.
Yeah, forgive me. Yeah.
Yes.
Yes.
Yeah.
You are welcome.
Thank you. Can you have this?
Yes.
Okay.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Pastor, you're welcome.
Thank you very much.
Yes. Please, Bravo's place.
Okay, this is the place.
This is the place.
Wow, it's a very good building.
Yeah, I was in a hurry. Niliacha vitu zikiwa on, stima, TV, I was so confused.
But However good the house is, but this house is dirty spiritually.
Yes.
The house is very dirty spiritually.
Kivipi?
Namaanisha yani vitu ambazo ziko hapa they need to be sanctified by the blood of Jesus Christ.
Yes.
Kila kitu ambayo iko hapa we haikuangi sawa sana.
Tufanye nini? Tufanye nini?
So it is a matter of us, we need to pray because in the book of Act chapter 2 verse I think it is Act, no, it is the book of Ephesians chapter 5 verse 2 ambayo inasema the sacrifice that we offer to the Lord should be inafaa ikuwe a sweet smelling aroma, yani inafaa itoe sauti tamu, lakini nyumba haina hiyo harufu.
Okay.
So the house is wonderfully built, but it's spiritually inakuwa chafu. Kwa hivyo lazima tuitakaze.
Yes, Pastor.
But before we go far, allow me to pray.
It's okay.
Yes, Father, in the mighty name of our Lord God. Mungu asante kwa sababu Jehova umetenda. Hata kufika mimi nasema ni miujiza.
Yes, Baba.
Baba, hata kufika ni miujiza Jehova God. Naomba utende miujiza kwa hii nyumba. Baba, hii nyumba inafaa blood of Jesus Christ. Baba, tunaita blood of Jesus Christ kila mahali. Tunaita damu ya Yesu Kristo kwa hii nyumba. Tunaita damu ya Yesu Kristo kwa kila mahali. Hata Jehova God kwa hii kitanda. Tunaita damu ya Yesu Kristo. Jehova, tunatakaza kila madhabahu vitu ambayo iko kwa hii nyumba katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Ai, naiguza kila madhabahu. Ninaguza kila kitu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tawala nyumba. Baba, tawala Jehova Jireh. Baba, tawala jikoni yake. Baba, tawala kila kitu. Ukitawala nitashukuru na ukitawala nitasema ni asante. Baba, tumekuja Jehova God Kuchoma vitu ambayo Jehova imetoka kwa ulimwengu wengine.
Yes, Father.
Baba, naomba achilie nguvu. Baba, tuma nguvu. Yesu, tuma nguvu. Ukituma nitashukuru na nitasema ni asante. Baba, safisha. Mungu wetu, safisha.
Yes.
Baba, safisha. Safisha Jehova Jireh. Tunasafisha.
Yes.
Tunaisafisha.
Yes.
Tunaisafisha katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Tunaisafisha in the mighty name of Jesus Christ.
Yes. Yes, amen.
Tunaisafisha in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
Tunaisafisha katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Na tumeomba tukiamini.
Amen. Amen.
Thank you very much.
Ah, asante sana, Pastor.
Yes. So this is the place.
This is the place.
The house is very very much dirty. That's why unaona nimeamua kwanza. Yeah, but now I want to give you space so that uniambie hizo vitu uliziweka wapi.
Yes, hata hii pia ningeomba sana if unaweza fanya anything spiritually.
Yes.
Sababu mara ya kwanza alikuwa anasema anaitwa. Alikuwa anasema anaitwa na hii kenye iko hapa.
Kamera. Hiyo nini hiyo screen?
Screen hiyo moto sema inamuita. Sasa nilijaribu na anointing oil, nilijaribu lakini bado sijui, labda uniambie. Is there anything wrong?
Unajua, The screen is not bad.
Yes. Okay.
Ni ile spirit yake ndio imerushwa ndani.
Okay.
So it is upon us ku withdraw. Ndio maana tunasema before ukuwe Mkristo lazima ukuwe na hiyo spirit ya Mkristo.
Okay.
Kabla hujaona, kabla uvae kama Muislamu, kwanza lazima ukuwe na hiyo spirit.
Okay. True.
Hata yeye kabla afike hiyo kiwango, spirit yake zilitolewa, ilirushwa pale. Na imagine watu wengi wamevunja screen zao, mwingine anaenda anachoma meza yake. Is a matter of kuenda.
Tulikuwa nafikiria hata kutupa hii.
Hapana. Hii tunataka tu tuombe, tuitakaze na tuondoe hiyo spirit.
Yes.
Yes, tunaiondoa hiyo spirit ndio tuone Mungu.
Okay.
Yes, in the name of Jesus Christ. Tunaita damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Jehova, juu ya hii screen tunaita damu ya Yesu Kristo. Tunasema damu ya Yesu Kristo. Hiyo spirit ambayo amerushiwa hapa, I destroy it in the name of Jesus Christ.
Yes. Amen.
Ninasambaratisha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mimi nasambaratisha. Mimi nasambaratisha.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Na tutatupa hii screen.
Yes.
Hii screen tunaitakaza with the blood of Jesus Christ.
Amen.
Tunaitakaza kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Hiyo spirit ambayo inatawala.
Yes.
Hiyo spirit ambayo ametumia kama monitoring spirit.
Yes.
Baba, tunaiondoa.
Amen.
Ambayo inakuja inamuita.
Yes.
Baba, tunasema haitawezekana katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba, hiyo spirit ambayo inaweza kuwa ndani ya hizi mapicha.
Yes.
Baba, tunaendelea kuitakaza. Tunaitakaza katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Unajua spirit kama hizi ya mtu kuvuruta sigara. Is this a spirit?
Okay.
Yeah, so I know with the time when our brother Paul will be getting to great players, we will not allow these things to happen.
Okay.
It's a spirit altogether.
So we must get rid of such things kama hizi.
you know, Finally, we'll have to take to get it out.
Ni sawa.
Yes, but today we can't do it because this is not my house. My duty, my duty is ni kuita damu ya Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Na kusema damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Kila mahali.
Yes.
Damu ya Yesu Kristo.
Amen.
In the name of Jesus Christ. Every spirit ambayo inaweza kuwa kwa hii nyumba, tunatakaza katika, hey.
Yes.
Na hiyo nini iko wapi?
Yes.
Hiyo ndio kitu ambayo
Naogopa mara ya mwisho nikiishika, Pastor, naweza shika tu.
Haina shida, wacha nishike.
Okay.
In the mighty name of Jesus Christ.
Asante. Amen.
Yes, in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Yes, vitu kama hizi usizoee kushikashika.
Yes.
Usizoee kushikashika.
Yes.
Yes, because yeah, unaona kama these are a real money. This is a real money. Unaona?
Yes.
Yeah. 18 what? Hii ni pesa ni mingi sana. Yes, wacha nitafute kitu niguzeguze. Usizoee.
Okay.
Usizoee sana kuguza hizo vitu na mikono.
Yes.
Yes.
Unaona hii? Kitu yoyote ambayo umepata and you doubt, don't touch it. Don't touch it.
Vile ilitufanya Sitasahau kwa maisha yangu tena.
Yes, don't touch it. Yeah, pesa iko hapa bwana. Yeah. Watu wanataka pesa na wengine wanaroga pesa. So kwa hivyo hizo hatuwezi chukua because kuna mambo walisema juu ya hizo pesa. Ndio hata sasa hii nikiwa hapa nasikia hapa na Bravo hapa ndiyo ilimletea shida. Naona hii.
Alikuwa anajikuna kichwa sana.
Oh, alikuwa anajikuna kichwa.
Sana. Yeah, anajikuna kichwa then suddenly amebadilika, anajikuna jikuna tena anaanza kucheka.
Hiyo ni mfupa. Kuna vitu mingi sana wewe wewe wewe. Yeah. Kwa hivyo we need to go to burn these things na Mungu atatenda. But for the sake of it, utaniruhusu niende na hii because ingine inaweza kwama hapo.
Okay.
Yes. Na wapi mafuta taa?
Mafuta taa this.
Okay.
Itasaidia.
Okay, this
It will help.
mafuta taa. Kibiriti.
Yes.
Ndio ulete kibiriti.
Yes, I believe ilikuwa hapa. Yeah, here it is.
Yes. So kitu ambayo nataka kuemphasize, kama bado umekataa hiyo mambo ya kusimama na yeye kimaombi na dhabihu, bado hata tukichoma hizi bado itarudi. Na mimi ningeomba Mungu afungue milango ili akuwe set free, aanze huduma.
Tumejaribu sana Pastor. Hata wakati mwingi hiyo ndo kitu yenye inasumbua Bravo sana. Tumejaribu.
Msipofanya hivyo hakuna. Nimesema mimi, nimesema hivyo. Yes. So lazima chenye tutafanya ambaye iko na emergency ni hiyo dhabihu ipatikane. We cancel. Unajua wengine wanasema mbele ya Mungu lazima uweke. Kuna vitu zingine, kuna gharama. Kuna siku nilienda kuomba kwa boma ya mwingine, hiyo boma walifungwa. So mimi nikifika Nairobi niliwekewa pingu na askari, wanasema "Oh, tunataka 5,000." Mimi nikawaambia nitakupea 20,000 sababu unanifunga. Wanasema mambo ambayo haeleweki. Unasema hapa ni backyard, huwezi tembea ovyo ovyo. Nimesema kama sasa njia yangu inanitoa hapa, should I fly over? Mnataka 20. So ilibidi wakachukua 2000. Nikamwambia kijana mwenye tulienda na usitoe, wacha nitoe. Unaona, kuna hizo pesa mnatupea, hizo pesa sinasimamia wengine. Kama wakati nililipa hiyo 2K, si mtu ndiye alinipea, ilisimamia boma ingine. Na imagine tukienda kwa hiyo boma tulipata kila mtu alikuwa amefungwa. Mpaka kuna jamaa mwingine amefungwa na minyororo uende zima. So hiyo Ya vita kubwa, lazima usimame na kitu.
Kwa hivyo hii ni vita kubwa.
Yes,
Lazima.
Lazima usimame na kitu. Yeah. Yes, ni ile tu.
Mungu atusaidie.
Yes. Wewe usibebe hii. Kwa hivyo nilikuwa nataka kabla tujaenda kabisa, wacha tuombe tukitakaza hii kabisa. Hiyo nguvu zote Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaita damu ya Yesu Kristo juu ya hii nyumba, Jehovah God.
Amen.
Tunaita damu ya Yesu Kristo hata hii place ambayo Jehova waliweka hiyo kitu, tunaitakaza Jehovah God with the blood of Jesus Christ.
Amen.
Masufuria na kila kitu. Tunasema damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Hata huyu ndugu yetu Jehovah God, tunamtakaza kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, hata mimi Jehovah God, Baba, hata huyu mtu wetu wa kamera, oh Jehovah God, tunamtakaza kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Baba, tenda miujiza na Yesu tende maajabu Jehova. Hii kitu ambayo Jehova watakuja kukaa, hata hii Jehovah God, hii Laptop Baba, tunaitakaza kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Baba, tenda Jehova Jireh.
Yes.
Mungu tenda, oh my God. Baba tawala, oh my Redeemer. Tukitoka Jehova God, kubali Jehova tuone mkono wako.
Amen.
Mungu kubali Jehova tuone miujiza.
Yes.
Tawala Mungu wa miungu.
Amen.
Tawala Baba wa majeshi.
Yes.
Tawala Jehova Jireh.
Amen.
Baba ukitawala nitashukuru.
Amen.
Mungu ukitawala nitasema ni asante.
Yes.
Baba, safari yetu ya kutoka hapa Baba ilete ifanye miujiza.
Yes.
Na hizi vitu Jehova God, nikiweka Biblia juu yao, ninaachilia moto Jehova God.
Amen.
Kata kabla tujaweka physical fire, we are now calling the spiritual fire ambaye Jehova Elijah aliita kutoka mbinguni, ambaye alichoma maadui.
Yes. Yes. Yes.
Tunaita spiritual fire.
Amen.
We call for the spiritual fire from the heavenly altar.
Yes. Yes.
As we destroy it now.
Amen.
Haina nguvu, haina mamlaka.
Yes.
Nguvu zote za uchawi na uganga tunanasa na tunasambaratisha katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Amen.
Ninajua Baba unaweza.
Amen.
Ninajua Baba unajibu.
Yes.
Ninajua Baba unatenda.
Yes.
Baba tenda kulingana na mapenzi yako.
Yes, Father, yes.
Baba tenda Jehova siku ya leo.
Amen.
Kamata madhabahu zote.
Amen.
Kamata maneno Jehova God.
Amen.
Baba ficha watu wako.
Amen.
Baba ficha huyu Jehova God. Huyu kijana Jehova penye ako.
Yes.
Naomba Baba wafichwe Jehova na damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Baba tenda kulingana na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, na nimeomba nikiamini.
Yes. Amen.
Thank you.
Amen.
So a time has come that we love to extend our move.
Yes. Yes.
We can't burn them here.
Yes.
We are now, when we are burning it, pia tunahakikisha hiyo moshi isikufuate.
Okay.
Thank you.
Ah, nimeshukuru.
We have to keep We have to keep order.
Thank you, Father. Thank you. Yes.
Yeah.
Nashukuru.
Yeah, thank you.
Let us move.
Thank you.
Welcome to Big Bravo TV. Say it loud, say it back with me. If you got a dream, let it speak, let it scream, let it scream. This is where your wild sides meet. Welcome to Big Bravo TV. Turn it up, turn up who you be. Every little flaw, every win, every scene, we make it look big on the screen. Oh yeah.
Confetti in your hair, my tape to your heart. You thought you knew the script, they just tore it apart. Side eyes, quick cuts, secrets in the green room. You came in as a maybe, walking out as the room.